Hii ni Pwani Habari. Habari ambayo tunayo ni ile inahusiana na msiba wa vijana wawili waliofariki dunia wakati wakifanya ukarabati wa kisima katika eneo la Mtuhaliwa, wilaya ya Mkoani. Ni tukio la kusikitisha, lakini tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba hakika sisi ni wa Mungu na sisi sote tutarejea kwake, na hiyo ndio ilikuwa ndio safari yao ya kuenda kwa Mola wao. Vijana hao waliofariki dunia ni marehemu Ali Hamisi Hamadi mwenye umri wa miaka 31 na Hamisi Haji Suleiman mwenye umri wa miaka 21.
Wakisimulia tukio hilo, ndugu wa marehemu hao wamesema watoto hao walitoka asubuhi kwenda katika shughuli zao za kazi za kujipatia kipato. Majira ya jioni ndiyo wakapewa taarifa ya kufariki dunia kwa watoto wao wakati wakiwa katika shughuli zao.
Ya, ile alikuwa kwenye shimo la kisima. Alifariki kwa sababu alikuwa na uchimbaji wa kisima. Hatujui jinsi ilivyokuwa umoja. Na tulipigiwa simu kama tusubiri meli mbili kwa sababu maiti inapakiwa kutoka.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera na Uratibu wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Hamza Hassan Juma amefika katika kijiji cha Chanjani na Mbuzini wilaya ya Chake Chake kwa ajili ya kuwafariji wafiwa na kuwataka kuwa na mshikamano wa pamoja na subra katika kipindi hichi kwa ndugu, jamaa na marafiki.
Fikiriane vibaya, tuchukulie kwamba hii ni ajali Mwenyezi Mungu ameitengeneza, na ndugu zetu hawa ilikuwa ndio njia ya kwenda kuonana na Mwenyezi Mungu. Kitu ambacho ninachokiomba tuwe na subra hasa kwa familia na marafiki na ndugu, lakini kitu kikubwa tumuombee dua maiti wetu huyu au maiti wetu hawa, Mwenyezi Mungu awapokee kwa mikono miwili na awape makazi yaliyo mema peponi. Amin.
Mkuu wa wilaya ya Chake Chake ndugu Abdalla Rashid amewashukuru kikosi cha zimamoto na uokozi kwa juhudi zao kubwa walizozifanya katika kuipata miili ya marehemu hao.
Tukiamini kwamba sote sisi ni maiti watarajiwa. Siku, wakati na muda unaweza kutofautiana, mwingine leo, mwingine kesho, lakini sote tuko katika foleni ya kuelekea katika safari hiyo. Kwa hivyo tukombeni sana wananchi katika kipindi hiki tuwe na subra katika kuendeleza na maombolezo ya msiba huu ambao ni mkubwa. Vijana hao bado ni wachanga, lakini Mwenyezi Mungu amewahitaji. Lakini pia tuwapongeze na kijiji katika maeneo hayo kwa kushirikiana pakubwa mpaka tukaweza kuwatoa hawa maiti katika kisima hicho. Mheshimiwa Waziri, kwa sababu hichi ni kikao cha muda mfupi.
اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم.